Na tupo Mlimani City hapa ambapo wananchi Yanga wana watu wamekuja kufanya event yao ya uzinduzi wa jezi wa msimu mpya. Hapa nimekutana na mshabiki ndugu yangu huyu Majeneza. Mambo vipi kiongozi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu rafiki yangu. So tumekutana tena leo katika jambo kubwa la kuzindua jezi kali, naweza nikasema Afrika nzima, sio kwa timu za taifa, sio kwa nini, kwa sababu ili upate kitu kizuri lazima utoe pesa nzuri.
Sio kwa club.
Kwa hiyo tunazindua jezi kali kwa jinsi nilivyoiona hii jezi, Mungu atunusuru, jezi kali sana. Yaani unaweza hata ukapika ugali afu kaila ile jezi kama mboga yani.
Ukaila ile jezi. Mara nyingi tuseme misimu miwili tukiwa fair, Yanga mmekuwa mmefanikiwa kutoa jezi kali sana na zimefanya vizuri sokoni.
Ndio.
Mnafikiri sasa hivi maanake kama alivyosema kaimu katibu jana kwamba mshindani na mtu lakini mmeseti standard yenu.
Ndio. Ndio.
Unafikiri mtaifikia?
Kodi yetu ya mwaka jana mwaka juzi kwa sababu ya uwezo wa kipesa. Narudia tena, pesa ya Mwarabu sio pesa ya Muhindi. Hasa Muhindi akiwa hana dini atakuwa analipua vitu tu. Muhindi walau kidogo akiwa na pesa basi na dini awe nayo. Umeelewa? Mwarabu ana dini na pesa anayo. Kwa hiyo ukitaka kupata kitu kizuri lazima upate pesa nzuri. Ukitoa ovyo ovyo ndio utakwenda kwenye hayo mahaspoti na kampuni zingine za kishamba kishamba. Hivi wewe kweli ushaiona kampuni inaitwa Vunja Bei? Vunja Bei. Jina lenyewe tu kwanza lina kuzile Vunja Bei. Yaani maana pale ni mteleleko. Chukua kitu hapo GSM. Hapo wanatengeneza wanaweka neno Adidas. Hapo wanatengeneza wanaweka neno Nike. Hapo wanatengeneza wanaweka neno Puma. Unaelewa Kiswahili? Sasa kutoa ile neno ya kampuni lao alafu kuweka jina lako la GSM, hiyo peke yake gharama zake wale wa upande wa pili hawawezi.
Ndio. Mimi nataka nifahamu hisia zako, maanake jana kumefanyika tukio kubwa, kwa maana hisia zako wewe.
Hisia.
Maana Haji Manara amehamia kwenu na anasema mara nyingi Simba itachukua back to back mara 10, lakini jana akasema Yanga itachukua kombe kwa mara 28.
Safi. Zile zimekatika, zile 10 zishakatika, sasa zile sita zinahamia kwetu.
Kipi kinabadilika?
Sisi tunakwenda kwenye sita. So sema 10, sasa hivi ni sita mfululizo kwetu.
Kwa nini?
Kwa pesa, ipo pesa.
Kwa sababu gani? Wachezaji ni wale wale ambao wakuokotwa okotwa.
Astaghfirullah lazim wewe fanya hebu fanya toba kwanza wewe.
Wachezaji wenu si ndio wale wale wa kuokotwa okotwa?
Wachezaji wa kokotwa wale. Wachezaji wa kokotwa wale wachezaji unaona wachezaji wa kokotwa.
Manara si alisema wakuokotwa?
Wa kokotwa.
Wamebadilika nini sasa?
Wale sasa hivi wachezaji wako vizuri, pesa inaongea, wameshajazwa pesa. Pesa inaongea. Yanga sasa hivi hela tu. Kuanzia mchezaji, kuanzia sisi walinzi, kuanzia mashabiki wote pesa. Mimi hapa nilipo nanukia pesa. Hapa nilipo naongea na wewe pesa. Na tukimaliza interview nakupa pesa.
Ndio. Lakini umeridhishwa na kitendo cha Manara kujiunga na Yanga?
Sana, 6,000 nimelizika.
Kitu gani ambacho unategemea kutoka kwake?
6,000 nimelizika. Nimelizika. Kitu kizuri kuhamasisha timu, kuboost timu. Timu kidogo ilikuwa imedhoofu, japo viongozi tulikuwa nao, waandishi tulikuwa nao, lakini uwepo Manara, wengine, lakini unaposema Manara, kila mtu Mwenyezi Mungu tukubali amemjalia kipaji alichokuwa nacho, sawa. Mimi Yasiri nimejaliwa vipaji ninavyovijua mimi biashara, na wewe umejaliwa mambo ya kamera na vitu vingine. Kwa hiyo alichomjalia. Yeah.
Kwa hiyo yale majina sasa hivi tunategemea yatapungua kidogo, utopolo kwa sukwasi.
Sio sasa wewe mbona ulitaja? Yaani vitu kama hivyo nyewe ndo mnaharibu.
Yeye ndo alitaja.
Wewe umetaja wewe sasa hivi hapa nimekusikia umetaja utopolo. Umeona na mimi nimetaja sasa.
Ndio yeye, mimi nilikuwa nasikia kwake na nukuu kutoka kwake.
Sasa hivi ile tena alipo. Sasa hivi wao yaani nuclear sasa hivi imegeuziwa kwao. Kwa hiyo sasa hivi yani mambo yote yanageukia kwao. Kwa hiyo ile timu sasa hivi wanaendesha yeye na mke wake.
Ndio.
Yule bosi wa kule timu sasa hivi Manara kawaachia mtu na mke wake. Basi.
Wewe una uhakika gani? Una kithibitisho gani kama ni mtu na mke wake?
Kwani yule Mo hana mke?
Anaye.
Ndio mke wake huyo. Sikamwachia mke wake.
Shukrani.